Karibu katika kipindi ukipendacho cha Douglas Ministry Channel, na tumaini unaendelea vizuri na umekuwa wakati mzuri huu wa Pasaka. Na Pasaka kwa kweli inatutia moyo sana tunapokumbuka kwamba Bwana wetu Yesu Kristo, ijapo katika Ijumaa hii kuu alifariki, lakini tunayo furaha kwamba sasa hivi ni historia na kwamba yu hai, si kwamba alibaki kaburini, kwamba tunaomboleza kama watu wasio na matumaini. Na tunatiwa moyo sana kuona kwamba kufa kwake na kufufuka ni ushindi kwetu sisi. Imani yetu inakuwa na maana ya kwamba naye atatufufua toka wafu, hata kama tungeondoka kabla ya kurudi kwa Kristo Yesu. Na leo tunaendelea na sehemu ya pili ya kipindi chetu kinachoitwa Faida 7 za Kuwa Mshirika Katika Kanisa la Mahali Pamoja. Katika sehemu ya kwanza, kama hujaona video yangu, ningekushauri urudi uangalie hiyo sehemu ya kwanza. Nilitaja faida mbili, ya kwanza na ya pili, na sitazirudia hapa. Ukiwa nataka kuzifahamu, basi nakukaribisha kwenye ile video ya kwanza. Leo tunaenda kuongea kipengele cha tatu au faida ya tatu. Faida ya tatu ya Mkristo au mwamini kuwa katika kanisa la mahali pamoja ni kwamba unapata fursa ya kuwa na uwajibikaji kwa viongozi wa kanisa, au unakuwa na fursa ya accountability to the leaders of the church. Accountability au kuwajibika si kama adhabu kwamba sasa umefanya kosa unawajibishwa. Hapana, kuwajibika yani ni kama vile uko kazini, una supervisor ambapo unafanya kazi afu unaambiwa utaripoti kwa supervisor wako au kwa msimamizi wako wa kazi au kwa manager wa kampuni. Na kuripoti na maana pia unakuwa nini? Unawajibika kwake kwa yale unayoyatenda. Kwa maana anaweza akakuita akakuonya kama ulikosea mahali, anaweza akakuita akakutia moyo kama kuna mahali unakata tamaa. Na kwa hiyo inakuwa ni ulinzi kwa yule mtu, sababu kuna kiongozi anayejua vizuri sheria za shirika na taratibu zote na miiko, na hivyo ni rahisi sana kukusaidia wewe usivuke mipaka ya shirika na ukaharibikiwa. Vivyo hivyo katika kanisa, Mungu ameweka viongozi katika kanisa. Kuna mchungaji kiongozi, kunakuwa na wachungaji wasaidizi, wachungaji wa idara mbalimbali, wengine wa vijana, wengine wa sifa na kuabudu, nategemea na mfumo wa kanisa. Kunakuwa na wazee wa kanisa, kunakuwa na mashemasi na hata viongozi wa mtaa. Kwa hiyo Mungu anakuwa amekuwekea ulinzi au mwavuli wa viongozi katika kanisa, ambapo kwa wewe unaweza ukapata msaada unapokuwa umefika njia panda, umechanganyikiwa, labda uamue lipi, wao wakakusaidia katika neno la Mungu. Ukisoma kwa mfano katika Waebrania mlango wa 13 na ule mstari wa 17, neno la Mungu linasema, watiini wenye kuwaongoza na kuwanyenyekea, maana wao wanakesha kwa ajili ya roho zenu kama watu watakaotoa hesabu. Na kwa hiyo tunatakiwa tufanye hivyo nini? Biblia inaendelea inasema, ili wafanye nini? Kwa furaha hiyo kazi na si kwa kuugua. Kwa hiyo Mungu amewaweka viongozi hawa, tunatakiwa tuwanyenyekee katika kichwa cha Kristo, katika wao kutupa maelekezo, mafundisho, na hata pale tunapokosea kuturekebisha. Kwa hiyo unapata hiyo fursa kama mwamini, kama mshirika katika lile kanisa la viongozi, wanaweza wakakusaidia na ukajirekebisha na ikakusaidia kuendelea na safari ya kwenda mbinguni. Kwa hiyo ni muhimu unapojitenga na kuwa peke yako nyumbani, ndipo unakuta mtu amejiingiza kwenye vikundi vya ajabu ajabu au mafundisho ya ajabu. Hakuna wa kumuonya, hakuna wa kumkumbusha kwamba bwana, hapa neno linasema hivi, mbona unafanya hivi? Kwa hiyo ni ulinzi mkuu. Na tunajua pia hata katika misitu kama simba wanawinda sana wanyama wanaotembea peke yao peke yao. Nyumbu kama ni mdhaifu anajitengatenga, anatembea peke yake. Wale walio pamoja, ile nguvu ya pamoja inawalinda.
Lakini huyu aliye peke yake ndio simba hupenda sana kumvizia na kumrarua. Kwa hiyo na wewe basi, tunajua Ibilisi kama simba angurumaye anazunguka zunguka huko akimtafuta mtu apate kummeza. Kwa hiyo kama una huduma, ni nabii, ni mwinjilisti, hizi huduma mimi naamini zote tano zitakiwa ziwe kanisani. Lakini kwa sababu ya uongozi na maono tofauti tofauti, unakuta sasa hivi vitengo hivi vinakaa kama vitengo vinavyojitegemea. Kwa hiyo ni muhimu sana kuwa chini ya uongozi wa kanisa ili kukusaidia pale unapokuwa umepata mtanziko. Sasa tunakwenda sifa ya nne au faida ya nne ya kuwa katika kanisa la mahali pamoja. Faida ya nne ambayo ni ya pili katika hii sehemu ya pili, unapata fursa ya kutumia muda wako, kutumia vipawa vyako Mungu alivyokupa, hata na mali zako kumtumikia Mungu katika kanisa. Kwa sababu kama wewe una pele kipaji cha, una talanta au kipaji cha kufundisha, ungeweza kutumia hicho kipaji chako cha kufundisha, labda kufundisha shule ya Jumapili ya watoto au ya vijana, au kufundisha masomo ya Biblia kadiri mchungaji atakapokuruhusu kanisani. Hasa unapokaa peke yako peke yako, ni vigumu huduma kama hiyo kuweza kuitumia. Ukaenda kufundisha watu barabarani huko mitaani na hawakujui, inaweza kuwa ni ngumu. Kwa hiyo unapata fursa nzuri sana ya kufanya nini? Ya kutumia muda wako, vipaji vyako na hazina zako kwa ajili ya kazi ya Mungu katika kanisa, kuwasaidia wengine. Kwa mfano, ukisoma katika Waefeso mlango wa 4 mstari wa 16, neno la Mungu linasema katika yeye, yani katika yeye Kristo, mwili wote ukiunganishwa kwa msaada wa kila kiungo. Najua Yesu ni kichwa cha kanisa na sisi ni viungo vya mwili wa kanisa au mwili wa Kristo. Kwa hiyo anasema nini? Anasema katika yeye mwili wote ukiungamanishwa kwa msaada wa kila nini? Kiungo. Ina maana na wewe ni kiungo pia. Kwa hiyo unahitajika pale kanisani. Anasema kwa kadiri ya utendaji wa kila sehemu moja moja. Unaona eh? Huukuza mwili, yani Kristo, upate kujijenga katika upendo. Unaona? Kwa hiyo sasa unapokataa kuwa sehemu ya mwili, ndio pale nilisema katika ile awamu ya kwanza, macho yakiwa na kiburi kwamba mimi ndio ninayeona njia, basi ninaenda kukaa peke yangu, yatakufa hayo macho, yataoza. Lakini yakikaa ndani ya mwili, yakashirikisha huduma yake ya kuona ndani ya mwili, yanakuwa mazima na yanafurahia. Kwa vivyo hivyo na wewe ni kiungo. Ndio maana ninafurahi kanisa nililokuwa ninaloabudu linaitwa Assemblies of God. Assemblies of God au Tanzania Assemblies of God. Assemblies ni makusanyiko ambayo yanategemeana, yani viungo vyake vinategemeana. Kama umeleta engine ya gari ukaunganisha vile vitu, tunaita una assemble vile vitu, battery, starter, sijui nini, honi, engine, una gearbox, unavileta unavifunga pamoja, ile unaitwa assembly. Grouping au kukusanya kundi ni tofauti. Unaona? Kwa mfano umeleta matofali 100, yale matofali yako kwenye kundi, lakini nini? Yanajitegemea. Kila tofali linajitegemea. Lakini unapoleta vifaa labda ni vya baskeli, rim, spoke, matairi, kiti, steering, vimesambazwa hapo chini, hivyo viungo vinategemeana. Huwezi kuchukua usukani tu wa baskeli ukasema mimi naenda nao bwana, nitatembea huku nimeshika usukani wa baskeli. Ni lazima uunge pamoja, vinategemeana, ndio kinafanya kwa uzuri. Kwa hiyo na wewe ukiwa katika kanisa unachangia, hata kama ni nani, hata kama ni kope za macho zina umuhimu. Una umuhimu, hata kama ni kucha tu katika mwili una umuhimu. Kila kiungo Mungu aliweka kina umuhimu wake. Kwa hiyo unapata fursa ya kuujenga mwili wa Kristo pia, ambao Yesu, Biblia inasema Yesu atauwezesha huo mwili kukua na uendelee kujijenga katika upendo, kwa sababu mwili unatakiwa ukue kadiri ambavyo tunaendelea kuishi. Ili nini? Mahitaji ni mengi ya kiroho, na kama kanisa yanatakiwa yakue. Kadiri tunavyoendelea uovu unaongezeka, tunahitaji nayo na neema iongezeke makanisani. Kwa hiyo nafikiri katika hizi faida mbili kuu umeziona leo, ni muhimu sana uwe mshirika katika kanisa la mahali pamoja, mshirika ambaye anashiriki ibada kadiri uwezavyo. Kama una kazi za kusafiri safiri kule unakokwenda, pia shiriki kanisa kwa muda ule unaokuwa kule, ukirudi endelea na kanisani kwako. Na hii inakusaidia, hata niliposema hapo, inakupa muda wa kutumia na mali zako kujenga mwili wa Kristo. Kama zaka, zaka yako inahitajika kwa ajili ya kujenga mwili wa Kristo kanisani. Kwa hiyo hiyo ni nafasi nzuri, huwezi kwenda kuzitoa zaka unagawia watu barabarani. Sababu Biblia inasema leteni zaka ili kiwemo chakula nyumbani mwangu. Nyumbani mwake ni kwenye kanisa la mahali pamoja. Unajua kanisa liko sehemu tatu. Wewe binafsi ni kanisa, kanisa kama mkusanyiko wa watu mahali pamoja, na sehemu ya tatu ni kanisa kama mwili wa Kristo, watakatifu wote ulimwenguni, bila kujali ni Mluteri, ni Mwanglikana, Mpentekoste, imradi umeokoka, umeoshwa kwa damu ya Yesu Kristo, basi wewe ni sehemu ya mwili wa Kristo wa kanisa. Kwa hiyo mpendwa, kufikia hadi hapo, Mungu akubariki sana, na usiache kukaa kwa kusikilizia na kuchunguza, ili utakapoona sehemu ya tatu ya faida 7 za kuwa mshirika katika kanisa. Na katika hiyo sehemu ya tatu nitamalizia faida tatu zitakazokuwa zimesalia. Kufikia hapo, Mungu akubariki hadi wakati mwingine, kwa heri.